Bana, nimekutana na mshiriki mwingine wa Beauty Fight and Famous na atajitambulisha kwa majina yake, lakini mimi namfahamu Baby mwenye site zake ambaye leo yuko hapa. Ni kweli mrembo, kwa sababu kama unavyoona mtazamaji wa BM Online TV ni mdada ambaye amependeza, ukiangalia kuanzia shepu amependeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mrembo kweli kweli, kwa tutajua mambo mengi. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Baby mwenye site zake mzima, lakini mama, kitu gani ambacho wewe kimekuleta hapa kwenye mashindano haya?
Yes. Niko poa, niko poa. Yeah, kitu ambacho kinanileta hapa nimekuja ni mshiriki kwanza wa haya mambo. Yeah, kwa hiyo nimekuja hapa kama fighter beautiful. Tumekuja kuzindua hii event yetu.
Wakati unapewa mwaliko wa kushiriki ulimbwende, yani maana yake kwamba Beauty Fighter and Famous. Najua kwamba wewe ni famous kweli. Kitu gani ambacho yani kigezo gani, kazi gani ambayo wewe unaifanya mpaka imekusababisha uwepo hapa?
Okay, mi ni mfanyabiashara, nauza nguo. Nina duka la nguo linapatikana Big Bite Stand. Najulikana sana kwa wadada, nauza nguo nzuri, najulikana. Kwa hiyo ndio kilichonifanya mpaka nikapigiwa kula, nikafika hapa yani.
Unaamini wewe ni mrembo?
Yeah, mi ni mrembo. I'm so cute.
Kweli?
Yes.
Watazamaji wanaoangalia kwenye BM Online TV, hebu geuka kidogo ili waone kwamba kweli ni mlimbwende.
Hapana.
Kidogo tu wajue kwamba kweli wewe ni mlimbwende.
Kwani mpaka ugeuke?
Sogea. Ya, mtazamaji wa BM Online TV, kweli unapomwangalia Baby mwenye site zake kweli ni mrembo. Kwa jinsi ambavyo unamuona anastahili kuwepo na una uwezo kumpigia kula. Namba yako ya ushiriki ni namba ngapi?
Namba ya ushiriki ni 0034. Wanipigie kula jamani. Ni anaandika baby site 0034.
Umpigie kula Baby Site, unaandika 0034, alafu kwenda namba ngapi?
Iwe na nini?
Yaani kwenda namba ngapi? Ukishapiga vile unapeleka namba ngapi?
Nakuwa na namba, sijakuelewa hilo swali. Yaani
Namba ngapi? Yaani 0034 kwenda namba
kwenda namba 07 47 47 05 31 91.
Bwana, usisahau kumpigia Baby Site kula ni 0034, ambapo yeye anasema kwamba yeye ni mlimbwende kuzidi wote. Kwa hiyo kula yako ni muhimu sana. Hii ni BM Online TV na mimi ni Mr. Rocksite. Ciao. Ya, warembo ni wengi sana, wengi kweli kweli, na tumekutana na mrembo mwingine hapa, yeye atajitambulisha majina yake na pia atatuambia. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
What? Dedisha, umependeza sana.
Asante.
We ni mzuri.
Asante.
Unafanya kazi gani ambayo imekusababisha uwepo hapa?
Saluni
Saluni ya kiume ya kike?
ya kike.
Inapatikana wapi?
Kilimahewa kwa Msuka.
Kilimahewa kwa Msuka. Kwa nini uko mazingira haya?
Nipo hapa kwa ajili ya kitu kilichoandaliwa hapa, pia kwa mashindano na pia kwa ajili ya kutangaza biashara yangu.
Okay, upo hapa kwa ajili ya kutangaza biashara yako. We ni mshiriki, si ndio? We ni mshiriki namba ngapi?
Namba 14.
0014.
Ndio.
Watazamaji wa BM Online TV, huyu ni mshiriki namba 0014. Unaweza ukampata pale ukampigia kula yake. Ufemasi wako wewe uliupata vipi? Umaarufu wako uliupata vipi?
Mi naona nimeupata kwa sababu ya kazi tu. Kazi. Kazi ndio imenifanya niweze kuwa famous.
Kushukuru sana.
Asante.
Bwana sawa, huyo ni mshiriki namba 0014. Unaweza ukampigia kula na unaweza ukaangalia kitu chochote.
Ya, mi ndo mkurugenzi wa Shaizat Brands, Shaizat Bridal na First Light Studio. Mi ndo mkurugenzi.
Dada, watu wanaoangalia sasa hivi TV kupitia BM Online TV, anaposikia au anapoona Shaizat Brands, akilini mwao kitu gani ambacho kinakiwa kiwaijie? Yaani inamaanisha nini?
Wajue kwamba Shaizat Brands ni brand kubwa sana ambayo inawainua wadada, ambayo ndo imeandaa shindano la Beautiful Fighter and Famous, kwa sababu huyu Shaizat Brands ni beautiful na ni fighter na ni famous. Kwa hiyo nikaona niweke ili shindano la Beautiful Fighter and Famous Kwa ajili ya warembo wengine.
Okay, dada Shaizat, ni vigezo gani umeviangalia katika kuchagua washiriki? Sio kwamba umechagua labda marafiki zako au umetumia mbinu gani katika kuchagua washiriki?
Hapana. Katika kuchagua washiriki tuliweka audition, alafu washiriki wamechaguliwa na watu, hakuna mtu tuliyemweka, na mshiriki ili kuingia lazima upigiwe kula 100. Kwa hiyo ni watu ndo wamewaweka. Kwa hiyo tunawaomba watu washiriki, kwa sababu hatujawaweka sisi, na akiondoka ameumiza mashabiki zake, hajatuumiza sisi.
Na kwa nini uliwaza kuanzisha mashindano haya?
Nimeona kuna wanawake wengi, mabinti wengi wazuri wanahitaji tuzo kwa sababu ni wazuri, wanafight, wanahitaji tuzo. Kuna tuzo tu mtu kwa sababu ni single mother. Kwa nini tusiweke hapa Mwanza yetu ichangamke iwe kama huko Mambele? Lengo pia ni kuichangamsha Mwanza yetu na kuweka wadada ili waendelee kupigana, waendelee kuwa na nguvu na kile wanachokifanya.
Kwa nini uliwaza madada tu, kuwaza kwamba ana makaka wawepo? Unaona kwamba jinsi gani ambavyo hujazingatia ajenda?
Hapana, kwa sababu imezoeleka siku zote wakaka ni mafighter. Wanazaliwa wakaka akiwa fighter tayari, ila wadada tunazaliwa kwa kujengwa kukaa kwa ajili ya kukaa na kuletewa, si ndio?
Ya, leo okay, leo ni uzinduzi wa
Ehe. Leo ni uzinduzi wa kitu ambacho kitakuja final yake ambayo itakuwa ni tarehe 24 Desemba.
katika hiyo final day hiyo, ni vitu gani mtaangalia zaidi ili kupata sasa mshindi yule anayestahili?
Mshindi mwenye tabia nzuri ambaye kwanza awe famous, kula iwe ni nyingi kwa sababu anapigiwa kula, kwa hiyo kula yake ndio ushindi wake.
Kwenye tabia utamjuaje kwamba huyu ana tabia nzuri mpaka aweze kushinda?
Zile kula, kwa sababu watu ndo wanaona. Mimi siwajui, watu ndo wanaona kwamba huyu anafaa, huyu anatufaa, apewe tuzo za kuwa beautiful fighter and famous. Kwa hiyo wananchi wakiona anawafaa tunampa, kwa sababu hatumchagui sisi, anachaguliwa na wananchi.
Tunazungumzia tabia, umezungumzia kwamba lazima awe na tabia njema au nzuri. Yaani utamjuaje kwamba let's say umemchukua hapa mrembo,
Yeah, kwa sababu anachaguliwa na wananchi ambao huyu ana tabia nzuri, kwa sababu anachaguliwa na watu wanaomzunguka na wasiomzunguka.
kwa wananchi wao ndio watajua kwamba huyu ana tabia nzuri.
Hivyo mwenye kuona huyu anafaa kuwa famous wanamchagua, tabia, fighter, hivyo. Kuna wadada ni mafighter wallahi.
Kuna sponsors gani wengine wako chini yako, I mean nyuma yako wanaokusupport?
Sponsors ni wengi, kuna Ben King, Double J, Gardner the Boss. Masponsor ni wengi na wanaendelea kuwa wengi wengi na zaidi, ambao bado hatujawataja kulingana na mikataba bado haijakamilika.
Pia shindano hili likiisha, I mean hiyo shindano lako likiisha, una mkakati gani wa kuleta shindano lingine tena au ndio itakuwa ndo mwisho?
Halitakuwa mwisho ili shindano. Kwanza hili ni shindano la kila mwaka, lazima tutoe hapa Mwanza Fighter Dadas.
Anapopatikana mshindi anapewa kitu gani ambacho kitamwonyesha?
Tuzo kwa sababu fight.
Sawa, kuna tuzo lakini pia kuna zawadi, pengine anaweza akapewa gari. Tumezoea mashindano mengi kama wakina Miss tunaona wanapewa magari. Wewe kwako wewe, zawadi gani ambayo utawaandalia tofauti na tuzo ya kupewa crown au vitu vingine?
Zawadi zinatoka kwa wadhamini na bado zinapangwa, kwa sababu leo ndo kwanza uzinduzi, tuna miezi miwili ya kupanga. Yeah.
Okay. Kwa sababu leo ni uzinduzi, hatutalizungumzia swala la zawadi, lakini zawadi ipo.
Swala la zawadi, zawadi ipo, lakini kubwa kuliko ni tuzo. Tuzo ni heshima, kwa sababu hawa wadada hawahitaji pesa, kwa sababu ni mafaita tayari, pesa wanazo.
Okay, swali la kizushi.
Yeah.
Mmeona uzinduzi wenu muufanyie hapa kwenye hii ya Bundesliga.
Bundesliga.
Yani mmeangalia vigezo gani? I mean, yeah, why Bundesliga?
Ya, kwa nini Bundesliga yani?
Ni kwa sababu kwanza leo kuna hii final ya Face of Beauty, na Face of Beauty na sisi tunashirikiana nao. Yeah.
Okay, sawa sawa sawa. Nilikuwa nataka niulize swali gani vile?
Okay, uko mwenyewe uko na Mr.
Bana, hebu tuwapigieni makofi mengi mengi tafadhali warembo wa Tanzania, wapigie makofi.
Sponsor yupo, anakosaje sponsor jamani?
Kumbe yupo.
Yupo sponsor.
Sasa mbona hujaja naye?
Hao ni warembo wetu kutoka Face of Beauty,
Mimi nilitegemea kila sehemu utakuwa naye.
Amna, kwa sababu lazima mimi ndo mwandaaji, lazima niweke mambo sawa.
nikimaanisha Dar es Salaam pamoja na Vera. Tunashukuruni sana kwa kuweza
Mpaka sasa hivi washiriki
Yeah.
kuzungumzia wadhamini wetu, lakini pia waandaaji.
wangapi ambao tayari wapo katika mchakato wa kupigiwa kura?
Wageni wetu wale ambao tumekwisha kufika katika maeneo haya, lakini pia tunatambua
25 wako washiriki
25.
tuko katika eneo zuri na kiwanja
25.
Na wote
Yeah.
ambacho kinajali hadhi zote za
wamehudhuria leo.
Hawajahudhuria wote
Watanzania, nikimaanisha Bundesliga.
Wewe unahisi ni kwa nini?
kwa sababu pia unajua hii tumeifanya imekuwa ni kwa haraka sana, wengine hawajajipanga.
Lakini pia huwezi kuzungumzia Face of Beauty, huwezi kuzungumzia Ben King, huwezi kuzungumzia Double J
Yeah.
Wengine hawajipanga kwa ajili ya kuja kuzindua mazinduzi yao.
Entertainment bila kuzungumzia Bundesliga. Hivyo basi tunazidi kuwakaribisha, huduma bora na nzuri
Wengine hawajajipanga, dharura ni nyingi.
Okay. Kitu gani kingine ambacho mnawaandalia walioingia kuja kutazama mashindano haya?
zinatolewa katika maeneo haya. Pia tumezungumza, naomba nijitambulishe.
Mambo mengi mazuri, cha msingi wao wakae na kutazama.
Kuna namba ambayo ni ya kupiga kura, ya kutuma message. Unaweza ukawaambia watazamaji wa BM Online TV ni namba gani?
Sijaishika.
Hujaishika. Basi sawa, mimi nikushukuru sana na tuendelee kuwa pamoja.
Okay, asanteni sana.
Da, wewe mwenyewe umependeza.
Asante.
Nani amekuvalisha?
Okay, poa.
Mi mwenyewe ni designer nashona, ndo maana tukasema mafaita dadas.
Na makeup?
Mwenyewe na nywele mwenyewe, kila kitu, fighter dadas.
Hongera sana.
Bwana Shaizat yeye ndio amejibrand kila kitu, ukiangalia the way alivyopendeza, na yeye ni natural, wala hatumii chochote kile ambacho unahisi kwamba anatumia. Kajipamba, kajidesignia nguo, viatu, nywele, yani unavyoona uzuri wote huu ni ubunifu wake yeye mwenyewe ambao ameutoa na ameutengeneza. Umependeza sana dada, na tunashukuru, tunapenda sana kuona watu kama nyinyi mkipambana, mkiongozana, mkiwasaidia madada wengine. Bwana sawa, hii ni online BM Online TV ambayo ipo kwa ajili ya kukupa kile bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa. Sisi ndio tunasepa hivyo kwa ajili ya kwenda kuangalia wale.
Najisikia furaha sana, nimefurahi. Ni kitu ambacho nilikuwa siamini. Unajua mchakato ulikuwa ni mgumu, nahisi umeona mwenyewe.
Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu ulikuwa kwenye sura, urefu, maumbo, wengine ni wanene hapa, lakini namshukuru Allah amenisaidia.
Basi dada, nikushukuru sana. Haya, asante sana.
Asante sana.
Lakini pia tupo na mshiriki mwingine kutoka Kahama, mshiriki namba 3. Yeye naye amekuwa katika wale washiriki watano waliochaguliwa. Dada, kwanza unajisikiaje?
Jamani, najisikia furaha sana, nimefurahi.
Na furaha yake anashindwa kuionyesha. Dada, usilie. Na umeahidiwa kuwepo moja kati ya kupewa connection kwenye makampuni makubwa. Nafasi hii utaitumiaje?
Kwa kweli nitaitumia vizuri kama nilivyoitumia kwa kipindi wakati najiandaa kwa katika fainali hii. Kwa hiyo nitaitumia vizuri sana zaidi ya hapa.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Okay, sawa sawa. Hawa ni washiriki ambao wameshinda kwenye top 5. Na huyu ni miongoni mwa wale watano ambao wameshinda. Dada, unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wale watano waliochaguliwa?
Aisha, najisikia vizuri sana mpaka nashindwa kuongea. Namshukuru Mungu.
Wameahidiwa kwamba wanaweza wakapata kazi hapa, lakini pia makampuni mengine mengi ambayo yameahidi kwa ajili ya kuwasapoti yatawapa nafasi ya kuwasapoti. Utautumiaje nafasi hiyo kwa ajili ya urembo wako wenu, utautumiaje ukiwa pale ofisini?
Okay, mimi kama mrembo nitaitumia vizuri nafasi yangu na kuonyesha kwamba wanawake tunaweza na warembo pia tuna fursa za kufanya vitu kama hivi. Asante.
Unatoka wapi mama?
Mimi natokea Mara.
Kanda maalum hiyo, unaambiwa kwamba watu wa kanda maalum ndio na wenyewe wameingua kati ya wale watu watano ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kutafuta connection kubwa sana. Endelea kutufuatilia BM Online TV kwa ajili ya information nyingi, kujua wamepata kazi, hawajapata, wametapeliwa au vipi. Mimi ni Mr. Rock City na yote na yote tunaendelea kumtafuta aliyeandaa mashindano haya ili tuweze kupiga stori nyingi. Sister, asante. Viwanja vya Bundesliga. Niko na meneja hapa ambaye yeye atajitambulisha na atatueleza namna gani ambavyo washiriki wamepatikana.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Regina Method Magasha, ni General Manager Bundesliga Sport and Lounge iliyoko Nyasaka, Mwanza. Washindi wetu wamepatikana kwa njia sahihi iliyo nzuri kabisa, kwa sababu walikuwa wamejiandaa na tulikuwa tumeandaa shindano hili vema.
Ugumu ulikuwa wapi kuwapata washindi?
Ugumu ulikuwepo kiasi, kwa sababu washiriki wote walikuwa warembo na walikuwa wamejiandaa vyema.
Umewaahidi warembo wawili kupata kazi katika ofisi hii, kweli wake uko vipi?
Ukweli wake upo, lazima watapata ajira yoyote ambayo itakayoweza kupatikana kadri ya uwezo wetu.
Wale watatu mna mazingira gani ambayo mmewaandalia ya baadaye?
Ya mazingira ya baadaye kwa washindi wetu wale wengine watatu, tunaweza kuwatafutia kazi kwenye makampuni mengine.
Aha, okay, sawa. Lakini kuna wale ambao wamebaki wote watarudi nyumbani majumbani kwao kwa utaratibu upi? Kuna chochote ambacho watarudi nacho?
Ya, lazima watapata vifuta jasho.
Kama vipi?
Kama zawadi ndogo ndogo wanaweza kupata, kama hela.
Meneja, kwa watu wote wanaokutazama kupitia BM Online TV kwa sasa hivi unawaambia nini kuhusiana na Bundesliga?
Ya, mimi nazidi kuwakaribisha sana ambao wamefika na ambao hawajafika, kwa sababu ni sehemu nzuri yenye utulivu, yenye hali wa juu sana. Kwa hiyo wanakaribishwa tu na viongozi wote tuko vizuri chini ya uongozi wa Bundesliga, tuko vyema.
Asante sana.
Asante, karibu.
Huyu ni meneja ambaye tumezungumza naye kupitia BM Online TV na hii ndio mwisho kabisa wa stori nzima. Endelea kuwa na sisi BM Online TV. Mimi ni Mr. Rock City.